Zunguruka kwa mchana wa leo.
Waliwo emikisa esatu egiri mu kwetooloola misana gya leero.
Kuna ile ilianza wakati waimbaji walikuwa wako wanaimba.
Waliwo omukisa ogwatandise nga bayimbi bali mu kuyimba.
Kuna ile ya sifa na ya maabudu.
Waliwo omukisa ogwabaddewo nga tusinza.
Sasa miongoni mwetu kama kuko wageni,
Makati gyaffe baba baliwo abanewcomer, abavisitors, okusinza kwaffe nammwe
maabudu yetu na yenu itafanya kitu kwa mchana wa leo.
ejja kukola kintu emisana gya leero.
Confirmation ya mwisho
Kukonfaminga okusembayo
ni hiyo meza ya Bwana.
wano okusembera.
Hiyo meza ya Bwana inakuwa na mamlaka ya kutoa kitu kenye kimefungwa kwenye shie tumeshindwa, iko na mamlaka.
Okusembera kuno kukola ekintu ekyasibiddwa ne wasumulukuka kubanga kulina obuyinza.
Natamani Roho wa Mungu aniongoze kwa muda mfupi nikupatishe message
Mbadde nsaba Mwoyo Mutukuvu ankulembere mu bunene mu kanene akadde katono kulekera obubaka
na iwe ya baraka katika maisha yako.
ebeere emikisa mu bulamu bwo.
Ufunuo sura 21
Okubikkulirwa essuula ya 21
mstari wa 2
olunyiriri lwakubiri awo wennyini
pekee. Unaruka unanisomea 10.
n'obuuka n'osoma 10.
Basi heshima kubwa tutasimama.
Mu bitiibwa bingi tujja yimirira.
Kuko mmepata ama mimi nisome?
Waliwo afunye oba nze nsome?
21 combien?
21 chapitre 2.
21 chapter 2.
Chapitre 21 verset 2.
Okubikkulirwa 21
Kisha utaruka hiyo hiyo chapitre verset 10.
chapter 2 ogenda buuka osome 10.
Tutasoma Ufunuo sura 21 mstari wa pili, nasema: nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndio. Yes. Amen.
Amen.
Turuke kungapi?
10.
Tunaruka kukumi. 10 nasema, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Amena.
Amen.
Mpate nafasi mketi kwa jina la Yesu.
Funa entebe otuule in the mighty name of Jesus.
Somo ambalo nataka nifundishe kwa mchana wa leo
Okusoma kwe njagala njigirize emisana gya leero kugamba nti after okukungula
inasema hivi: no, watakatifu watapewa pumziko
batuukirivu bajja kuweebwa gye bawumulira,
na Yerusalemu mpya itajengwa.
ate ne Yerusaalemu empya ejazimbiddwa.
Narejelea kwa yule mweko naandika.
Oyo ali mu kuwandiika kanziremu.
Kisha mavuno,
After kukungula
watakatifu wa Bwana watapewa pumziko,
batuukirivu bajja weebwa okuwumula,
Yerusalemu mpya
Jerusalemu empya ejazimbiddwa.
itajengwa. Naanza somo ya mchana wa leo.
Ntandika okusoma kw'emisana gya leero.
Biblia kama iko nazungumzia juu ya kitu kipya,
Bayibuli waba eyogera ku lw'ekintu kipya,
ni kusema kama inajua kama kuko kitu kia zamani kilikuwa.
kitegeeza waliwo ekintu ekikadde ekibaddewo.
Sasa na katika maandiko
Kati n'obiwandiiko,
Bwana alipenda huu mji wa Yerusalemu,
Katonda yayagala eno nsi ya Yerusaalemu.
na ndio maana narejelea kwa kusema
Ky'ova olaba nziramu n'okuno nga njogera,
nitauumba tena
ŋŋenda zimba nate
mji mpya.
ensi empya.
Kisha mavuno,
After kukungula,
Biblia yangu inasema
Bayibuli yange egamba
apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
kyasimba omuntu kyagenda okungula.
Sasa katika maandiko
Kati mu biwandiiko
tunawaona watu wawili ambao watakao.
tulabye bantu babiri abagenda okungula.
Mtu wa kwanza ni mwanadamu,
Muntu asooka mwana w'omuntu agenda kungula.
atavuna. Mtu wa pili ambaye ni Yesu Kristo,
The second, yoyo omuntu wakubiri Yesu Kristo, Katonda mulamu, agenda kungula.
Mungu mzima, atavuna. Sasa mwanadamu ana njia mbili ya mavuno,
Kakati mwana w'omuntu alina kkubo bbiri ez'okukungula,
lakini Yesu Kristo ana njia moja ya mavuno.
naye Yesu Kristo alina kkubo okukungula kw'omwana w'omuntu.
Ya mwanadamu kuna kuvuna yale ambayo ameyapanda mabaya,
Waliwo bye yasimba ebibi,
na.
Na yale ambayo ni mazuri.
N'ebiri ebirungi.
Katika kuvuna mabaya
Mu kukungula ebintu bibi,
ni maisha ambayo unayapitia ndani
y'embeera gy'oyitamu kati, embeera y'obukyayi ku neighbor wo, embeera y'obukyayi mu kika kyo, embeera y'obukyayi ne mu kyaki.
ya chuki kwa wajirani wako, ya chuki ndani ya familia yako, ya chuki hata kanisani. Yaani wao hauna limits.
Gwe tolina limits.
Make chuki ya nje
Enti obukyayi bwo bwa wabweru obuyingiza mu kyaki,
unaingiza kanisani na inavuka hata kubaraza.
ate busukka ne bugenda paka ku balaza.
Hiyo ni chuki.
Eyo obukyayi.
Penda usipopenda, muda unafika utavuna.
Gwe kkiriza gaana, akadde katuuse ogenda kungula.
Unaingiza bunga 100 kilo mnyumba,
Oyingiza mu nyumba yo kilo 100 kya kawunga,
unamalizia matartine mutumbo,
n'omaliriza akawunga mu ndaayo, neighbor ng'abonaabona n'enjala.
jirani anateseka na njaa. Biblia yangu inasema kinachoingia tumboni kilichopita kinywani,
Bayibuli yange egamba ekiyingira mu lubuto ekiyita mu kamwa,
mwisho kinaishia chooni,
enkomekerero kigwera mu toyi kabuyonjo, kikomekerera mu kabuyonjo.
kinaishia ndani ya toilet. Sasa ni vizuri sana uwe mwema, lakini usiwe mwema kupita kiasi.
Kakati kirungi nnyo obeere muntu mulungi, naye tobeera mulungi ate n'osukka, nedda.
Mavuno ya pili
Okukungula okwokubiri
ni mavuno ya matendo mazuri uliyoyatenda.
bye biri ebikolwa birungi.
Ulikuwa mtu wa huruma katika maisha yako, ulikuwa mtu wa heshima katika maisha yako,
Wali muntu wa kisa mu bulamu bwo, wali muntu ng'owa nnyo ekitiibwa abantu mu bulamu bwo, n'owa nnyo ekitiibwa abaweereza, yadde bato ku ggwe.
unawaheshimu watumishi wa Mungu, hata wadogo kuliko unawaheshimu. Haukuangalia miaka yako.
Tewalaba emyaka gy'olina.
Wataalamu munisaidie, niongezee sauti.
Abakola ku byombo ddoboozi bambi.
Sasa miongoni ya watu ambapo wanashuhudiwa matendo mazuri
Kati mu bali abayogerebwa ne babajulira ebikolwa byabwe birungi
ndani ya Biblia,
mu Bayibuli,
nampenda mwanamke mmoja
njagala omukazi omu
ambaye wanamuita Tabita.
bamuyita, ayitibwa Tabita.
Tafsiri yake
Kitegeeza
Dorcas.
bamuyita Dorcas.
Katika 9 ya Matendo ya Mitume, katika mstari wa 9 wa Matendo ya Mitume,
Okuyita mu lunyiriri lw'omwenda mu Bikolwa by'Abatume,
yani chapitre 9 verset 36,
chapter 9 verse 36,
hapo ndipo historia ya Tabita ilipo.
awo story ya Tabita oba Dorcas weeri.
Katika mji wa Yopa,
Mu ggwanga la Yopa,
habari imesikilika juu ya mwanamke huyo
news bajja obubaka babuulira kwoyo omukazi eyajjula ebikolwa ebirungi.
ambaye alijaa matendo mema. Ni mwanamke ambaye
Yali mukazi yali ng'atunga ow'ekyalaani,
alikuwa tayari, hakuwa anafurahia kuona mtu akiwa na mavazi mabaya.
teyasanyukiranga okulaba muntu ng'alina ennyambalo mbi.
Maandiko inashuhudia mwanamke huyo aliwashonea wajane na mayatima mavazi,
Ebiwandiiko bimujulira, yatungira abalekwa ne bannamwandu engoye.
na Biblia inamshuhudia vizuri sana ya kama ni mwanamke aliyekuwa na matendo mazuri,
Ne Bayibuli emujulira bulungi nnyo nti yali omukazi ng'alina ebikolwa ebirungi.
na nyuma ya matendo mazuri
After mu bikolwa ebirungi
kunakuwa kulipwa.
waliwo okusasulirwa, waliwo salary.
Bwana analipa,
Katonda asasula n'ensi nayo n'esasulamu.
dunia inalipa. Ona kizuri cha ulimwengu.
Laba ekirungi kya nsi,
Unapofanya mazuri, sharti mwisho wake itakuwa kaburini.
bw'okola birungi, enkomekerero ejja kuba mu ntaana,
Mwisho wake itakuwa kaburini.
enkomekerero mu ntaana.
Sasa mwanamke huyo akaugua na kafa.
Kakati oyo mukazi n'afuna olumbe n'afa.
Yopa mzima ikawa na kilio.
Yopa, ggwanga ya Yopa yonna neekungubaga.
Msiba ilionekana ndani ya majane,
Okufiirwa ku bakadde, okufiirwa ku baleka ne namwandu,
ndani ya mayatima. Wakaona kama Bwana amewatupa
ne balaba Katonda abaleseewo.
na watakuwa na maisha yoyote kwa sababu mwanamke amekufa.
Tebajja kuba n'obulamu bwonna kubanga omukazi bafiiridde omukazi oyo.
Lakini nampenda Mungu sana,
Naye njagala nnyo Katonda,
Mungu aliyetembea na watu wake tangu zamani.
Katonda.
Bamanyi news, obubaka bwa Peter.
Wakatuma watu wamusi akuje.
Ne basindika abantu basabe Peter ajje.
Petro alipofika
Peter bwe yatuuka,
na Bwana akamruhusu arudishe pumzi katika maisha yake.
Amina. Amina. Katonda n'amuwa obuyinza obw'okomya okusa mu bulamu bwa Thomas.
Lakini wakati Petro alipofika,
Naye Peter bwe yatuuka,
kila mtu alikuwa akisema, tazama mavazi ambayo mwanamke aliyetengeneza,
buli omu yali agamba, laba engoye mukazi gye yatunga.
ambayo inanisukuma mbele sana,
Ebyasindika mu maaso nnyo
ikanipa ufunuo.
bijja kusasulirwa mu lubeere mu bujjuvu.
Mungu anampatia mwanaye misio
Katonda n'awa omwana we mission
ya kuja kututafuta mimi na wewe.
okujja tunoonye nze naawe.
Na alipofika akawachagua wa mitume 12.
Bwe yatuuka n'abalonda batume 12.
Sasa siku ya kupana ripoti mbele za Bwana,
Olunaku lw'okuwaayo ripooti,
alipandisha mkono wake juu akasali akasema,
yayimusa omukono gwe waggulu n'agamba,
Baba, wote ulionipatia
Katonda bonna bwe wampa mbalese bulungi, mbakulembedde bulungi,
nimewalea vizuri, nimewaongoza vizuri. Aseme miongoni mwao hakuna hata mmoja aliyepotea,
nti mu bali bonna makati gyabwe teri omu eyabula,
isipokuwa yule mwana wa upotevu, ili maandiko yatimilike.
Okuggyako oyo mwana omulala ebiwandiiko bituukirire.
Mie na wewe tumjue Petro,
Nze naawe tetumanyi Peter,
lakini Petro wa sasa ni malaika wa kanisa Maji Babonage.
naye Peter wa kakati ye Pastor Babonage.
Raporo ambaye atakayepana kwa Bwana
Ripooti gy'agenda okuwaayo eri Katonda,
atasema, Baba, nilifanya iwezekanavyo,
ajja kwogera nakoze ekisoboka,
wote niwafikishe mbele zako.
bonna batuuke mu maaso go.
Lakini kuna wale ambao
Baalema, bannema bambi.
yale ni mavuno ya mwanadamu.
Awo okukungula kwa mwana w'omuntu.
Ukitenda mazuri utavuna,
Bw'okola birungi ogenda kungula birungi,
ukitenda mabaya utavuna.
bw'osimba bibi ogenda kungula bibi.
Mavuno ya Yesu Kristo,
Okukungula kwa Yesu Kristo.
Biblia inasema
Bayibuli egamba
alipotengeneza mavumbi,
we yamala enfuufu,
ilikuwa picture yangu mimi bila pumzi ndani mwangu.
yali ekifaananyi kyange nzekka nga tewali kusa.
Sura 2 mstari wa 7 ya Mwanzo,
Olunyiriri olubereberye, olunyiriri olwokubiri, olubereberye, essuula y'okubiri.
Roho Bwana akupulizia unction.
Amina.
Katika Genèse chapitre 2 verset 7,
Olubereberye essuula ya kubiri olunyiriri lw'omusanvu,
Biblia inasema Bwana akapulizia mwe udongo pumzi.
Katonda n'afuuyira mu eryo ttaka okusa.
Ni mfano ya kupanda,
Kitegeeza yasimba,
kwa sababu hii mwili ni udongo.
kubanga guno omubiri ttaka.
Hii pumzi yenye inakuja,
Kati kuno okusa okujja,
ukiingia katika maandiko, Biblia inasema
bw'oyingira mu biwandiiko Bayibuli egamba
neno la Mungu ni pumzi.
ekigambo kya Katonda kukusa.
Yesu alipokuwa akifundisha na kupana mifano,
Yesu bwe yali abuulira n'awaayo for example
katika mstari wa katika Luka
mu Luka
sura 7 mstari wa 11, sura
essula y'omusanvu olunyiriri lwa 11,
kama sijidanganya, sura 8 mstari wa 11, ndio Biblia iko nasema, Bwana akawatafsiri aseme
essula y'omunaana olunyiriri lwa 11, Bayibuli egamba Katonda n'abanyonnyola n'abagamba
mfano huyu maana yake ni mbegu ni neno la Mungu.
nti eno for example kitegeeza ki? Ensigo kigambo kya Katonda.
Tunarudia huku mwanzo,
Wetudda wano ku lubereberye,
Bwana alipotia pumzi mudongo,
Katonda bwe yateeka okusa mu ttaka,
hii pumzi ikakuya confirmation
kuno okusa ne kukonfaminga,
ya kuleta uhai na uzima ndani ya udongo,
ne kukakasiza okussa n'obulamu mu eryo ttaka,
na ikafaa mwanadamu awe nafsi iliyo hai.
ne kukola mwana w'omuntu abeere emmeeme ng'esa, emmeeme ng'eri mu kussa erina obulamu.
Yesu, soma maandiko vizuri. Mwanzo sura 2 mstari wa 7.
Olubereberye essula ya 2 olunyiriri lwa 7.
Nitafsirie tena vizuri.
Kasooke nnyinnyonnyole bulungi.
Maria akapata message
Mary.
N'afuna obubaka nti agenda funa olubuto, talina musajja.
aseme atachukua mimba, hana mume. Malaika akamwambia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Malayika n'amugamba okuyita buyinza Mwoyo Mutukuvu, n'amugamba
akamwambia Elizabeth mke wa Zakaria amechukua mimba japokuwa alikuwa tasa.
Elizabeth omukazi wa Zakari afunye olubuto kyokka yali mugumba.
Mariamu akaenda kumtembelea
Mariamu n'agenda n'amukyalira okukuba mu ngalo.
kwa kushangilia. Biblia inasema alipopiga hodi,
Bayibuli egamba bwe yakonkona,
Elizabeth aliposikia ile sauti,
Elizabeth bwe yawulira eddoboozi
ase kitoto kilipokuwa tumboni mwake kikatikisika, ambayo ilikuwa confirmation ya neno ambayo ni mbegu ilipandwa ndani ya Maria
nti omwana yali mu lubuto n'anyeenya, byakonfaminga ku kigambo nga nsigo eyasimbibwa mu Marie ku mission
kwa misio ya kukuja kuokoa ulimwengu.
ey'okujja alokola ensi.
Kilichosababisha mtoto anatikisika mtumbo ya Elizabeth,
Ekyaleeta omwana anyenye mu lubuto bwa Elizabeth,
hii mbegu iliyokuwa ndani ya Maria
eno nsigo yali mu Mary yafuuyira amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu okumuwa misioni y'okugamba genda obuulire magwanga obagambe batereze ekkubo lya Mukama, ate
ilimpulizia nguvu za Roho Mtakatifu kwa kumpatia misio ya kusema, uende uhubiri mataifa, waambie tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake, kwa sababu kuko Bwana ambaye anakuja.
kubanga waliyo Katonda ali mu kujja.
Sasa
Kakati
Biblia yangu inaendelea kusema
Bayibuli yange egenda maaso ng'eyogera,
msemo mwingine wa mavuno
waliwo engeri endala y'okwogera mu kukungula.
ni wakati tunahubiri tunasema kanisa litapaa, litanyakuliwa.
Ke kaseera tugamba nti kyaki egenda lokolebwa.
Nataka nifafanulie vizuri katika hii neno kuvunwa.
Njagala mbyogere bulungi, nnyonnyole bulungi kino kigambo kukungula.
Makimwata kufundishaka juu ya enlèvement de l'église
Agenda kugamba lw'okutwalibwa kwa kyaki ate n'okukungula byonna bye bimu.
na mavuno yote ni sawa. Aseme wakati wa parapanda
Akaseera kasembyeyo
waliokuwa wakisaga wawili kwenye jiwe,
abajja kuba nga bakola wamu ku luyinja, omulala agenda genda, omulala agenda sigala.
mmoja atapaa, mwingine atabaki. Mke na mume walio kitandani, mmoja atapaa na mwingine atabaki.
Mukazi omusajja n'omukazi abali mu buliri, omulala agenda genda, omulala agenda sigala.
Hii mavuno itasumbua ulimwengu wote mzima.
Kuno okukungula kujja bonyabonya nsi yonna.
Kumbukeni ya kama majira ya ulimwengu haiko sawa.
Jjukira nti embeera y'obudde si nnungi.
Saa hii ni mchana, kuna wengine ambao wanapumzika, wanalala.
Ssaawa zino tuli misana, naye waliwo abalala beebase.
Hiyo ielewe.
Ekyo kitegeere, kimanye ate bulungi.
Na kuna wengine ambao ni saa 12 wanaanza.
Waliwo abalala ssaawa 12 ku makya,
Lakini wakati ya mavuno
naye akaseera ak'okukungula
haitajalisha hapa itakuwa usiku, kule itakuwa mchana,
tekijja kuba nti wano kiro, wano wali misana, nedda.
Bwana atavuna.
Katonda agenda okungula.
Nipande kidogo katika ulimwengu wa kiroho,
Kaninye ngende waggulu katono mu bwakabaka bw'omwoyo,
aseme mmoja kupaa mwingine abaki.
nti omulala okugenda waggulu, omulala asigale.
Unabii unakatala, si wewe na mkeo.
Nti obunabbi bugaana nti si ggwe ne bbaawo.
Unabii nakatala. Unabii nakatala, si wewe na ndugu yako ndio inakatala,
Obunabbi bugaana si ggwe n'owooluganda wo.
bali confirmation ya unabii.
Bakonfaminga obunabbi.
Biblia yangu inasema, aseme mtu wa ndani atatoka kwa sauti ya Bwana na atapaa, atamwacha huyu mtu wa nje ambao ni udongo.
Bayibuli yange egamba nti omuntu w'omunda agenda kuvaamu mu ddoboozi lya Katonda, ate agenda leka n'omuntu ye ttaka.
Sasa huyu mtu wa ndani, Biblia inasema Bwana atamuvika mavazi, atamuvalisha mwili usioharibika,
Kati ono omuntu w'omunda, Bayibuli egamba Katonda agenda muteekako engoye, Katonda agenda muteekako omubiri nga tegwonooneka.
na ndio mwili ambao atakaoingia nao katika Jerusalem mpya.
Katonda agenda mwambaza omubiri gwe tugenda oyingira nagwo Yerusalemu.
Ufunuo juu kitabu hiki kiandikwe.
Okubikkulirwa kino kitabo nga tebanakyawandiika,
Wakati wa mitume waliteswa,
batume abateeso,
wamoja walikalangiwa mu mafuta,
abalala babasiika mu buto, abalala babatema emitwe, abalala babakuba mayinja.
wengine walikatwa vichwa, wengine waliwapiga mamawe. Lakini nampenda sana huyu ambaye aliyepigwa mawe.
Naye njagala ono gwe baakuba mayinja,
Alipokuwa akipigwa mawe,
bwe yali akubiddwa amayinja,
Nimepata sinyalo huko asili Stefano.
Bagambye eno kyama nti Stefano, omwoyo gw'Omukama ali wano.
Roho Bwana kwa hapa. Kinachonishangaza ni kwa wapi?
Ekinneewuunyisa kiri ludda wa?
Akawaambia watu, naiona mbingu imefunguka.
N'agamba abantu, ndabye eggulu ligulibwawo.
Namuona Yesu Kristo ambaye amekaa kwenye kiti chake cha ufalme na malaika wamemzunguka.
Ndaba Yesu Kristo atudde mu ntebe y'obwakabaka ne malayika bamwetooloddeko.
Sasa mie ingelikuwa ni mie hata nikuwe mpako wae,
Singa yadde nali mu mafuta agenkana ntya, bankuba ejjinja esooka, sigenda linda eyokubiri.
wananipiga jiwe ya kwanza, sitasubiri ya pili. Mie mtoto ILUMBILWA sisubiri jiwe la pili.
Sijja, nze mbagambye sobola linda erinja eyokubiri baginkube.
Si maandiko nasema kupiga hapo geuzia huko.
Bayibuli egamba bwe bakuba wano kyusa eno.
Mie ingekuwa mimi unanipiga jiwe la kwanza nisharuka.
Nze singa bakuba just ejjinja esooka nga nabuuseka.
Lakini alama ya Yesu kukuja, alipenda mtoe katika ulimwengu wa mwili
Naye sayini ya Yesu komawo, yayagala mujje mu nsi y'omubiri n'okumulaga nti
kumuonesha ya kama usimwogope anayekuwa na mamlaka ya kuua mwili, bali ogopeni anayekuwa na mamlaka ya kuangamiza mwili na roho, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
totya oli alina obuyinza obutta omubiri, naye tya oli Amina, amina.
Akabulula mafikiri yake na akamtazama,
N'asika endowooza ye n'amulaba,
akamwambia mbingu imefunguka kwa ajili yangu.
n'ayogera eggulu liguliddwawo lwakuba nze.
Sasa hii mwili ambao tutavikwa
Guno omubiri gwe tugenda okwambazibwa
ni mwili ambao tutaingia nao katika Yerusalemu mpya.
gwe mubiri gwe tugenda yingira nagwo mu Jerusalem empya.
Ilipofika muda wa Yohana ambaye aliandika hii kitabu cha Ufunuo,
Bwe bwatuuka obudde oli bwe yayandika ekitabo eky'okubikkulirwa,
inafika siku yake ya kuuawa,
ne lutuuka lunaku lwe lw'okuttibwa,
aseme akapandishwa kwa ile mlima yenyewe shetani alipandishaka Yesu juu amjaribie.
n'ayimusibwako olwo lusozi Sitaani bwe yateekawo Yesu amukeme.
Biblia inaishuhudia ilikuwa mlima mrefu sana.
Bayibuli ejulira nti gwali lusozi luwanvu.
Watu wa Mungu waliteswa hapo zamani.
Abantu ba Katonda babonyaabonyezeddwa nnyo edda.
Na Bwana akitusaidia tutazungumzia juu ya mateso ya wa mitume.
Katonda bw'anaatuyamba tujja kwogerera okubonaabonyezebwa kw'abatume.
Wakamupandisha
Ne bamuyirinnyisa ne bamukasuka wansi.
na wakamtupa chini. Bali sababu ya kama Yohana ni tente.
Ne beerabira nti Yokaana, ne beerabira nti Yokaana katuuni.
Waliposhuka wakamkuta ni mzima.
Amina. Bwe bakka wansi ne basanga, ne basinkana mulamu, ne bagamba ono atusinga tumuleke.
Akasema huyu nisaidie tumwache. Huyu Yohana Roho wa Bwana akamuongoza kwenye
Ono omwoyo gwa Mukama ne gumukulembera, ne mukulembera eyo Patmos.
kitanga cha Patmos. Na hapa ndipo ambapo Roho wa Bwana alimfufia kuandika kitabu hiki.
Mwoyo Mutukuvu n'amukulembera okuwandika kino kitabo.
Bwana alimfunulia mambo yote ambayo yatakayopatikana katika mwisho wa dunia.
Katonda n'amubikulira ebigambo bingi ebigenda yita mu nkomekerero ya nsi.
Njoo kwenye tulisoma, aseme akaiona Yerusalemu mpya
Awo we twasomye nti n'alaba Jerusalem empya
imetoka juu mbinguni,
evudde waggulu mu nsi, waggulu,
ambaye iliwekewa kama vile mke wa harusi.
eyaterekerwa nga omukyala.
Sasa kabla ya Yerusalemu mpya ishuke kutoka mbinguni,
Nga eno Jerusalem empya okukka okuva mu ggulu.
Biblia inasema Bwana atachoma hii dunia na mambingu.
Bayibuli egamba Katonda agenda kwokya nsi n'eggulu.
Sasa Bwana alitiaka mbingu ya tatu,
Katonda ateekawo eggulu lyokusatu.
ndio kwenye kiti chake cha ufalme kilipo,
Awo entebe y'obwakabaka gye weeri.
na ndani ya hiyo mbingu ya tatu ndimo mnapohifadhiwa kumbukumbu ya zambi.
Ate mu eyo eggulu lyokusatu,
Mwiyo mbingu ya tatu
amiina,
mko kumbukumbu ya mazambi.
mulimu egundi ey'ebibi.
Kama sijidanganya, ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 7 utaelewa kama mbinguni ndio zambi ya kwanza ilianzia.
Bw'onasoma Kubikkulirwa 12 olunyiriri lwa 7 ojja tegeera nti mu ggulu ekibi kyatandikira mu ggulu.
Mshasikia ama mshafunzwa vurugo yenyewe shetani alifanya mbinguni?
Amen. Mwawulira oba mwasoma obutabangufu Sitaani bwe yakola mu ggulu.
Tunaruka pale.
Tubuusaawo nti
Aseme umuji wa Yerusalemu,
eno nsi ya Yerusalemu,
hii mbingu mpya ambayo Bwana ataiumba
eno ggulu mpya Katonda gy'agenda otonda,
na nchi ambayo ataiumba
ate n'ensi Katonda gy'agenda otonda
si vizuri kuliko Yerusalemu mpya.
nti si nnungi nga Yerusalemu empya.
Bali Biblia yangu inaniambia kama huu mji utakuwa mji mkubwa kuliko mbingu mpya na Dunia mpya,
Bayibuli yange egamba eno nsi Eno nsi ejja kuba ensi nene okusinga ggulu nene n'ensi,
kwa sababu ni mji ambao Bwana atafanya ufundi yeye binafsi
kubanga y'ensi Katonda ye yekka ajja kuba muzimbi okuzimba.
kwa kuijenga. Jerusalemu itajengwa hivi.
Jerusalemu egenda zimbwa bwenti.
Nipande mfano wa kanisa.
Mpeeyo for example yeno church.
Biblia inasema kule mbele Bwana atatia milango mitatu.
Si eyo maaso Katonda agenda teekawo enzigi ssatu.
Huko atatia milango mitatu.
Eno agenda teekawo nzigi ssatu.
Huko atatia milango mitatu.
Eno agenda teekawo nzigi ssatu.
Huko milango mitatu.
Eno nzigi ssatu.
Yote yatakuwa milango 12.
Ezo zonna zijja kuba 12 nzigi.
Sasa anasema katika mji huyu
Agamba nti mu mweno nsi,
vibambazi vitasimama juu ya msingi ya mitume 12 wa mwana kondoo.
amiina, ebisenge bijja yimirira ku misingi gy'abatume 12 y'omwana w'endiga.
Sasa Biblia yangu inanishuhudia kama kila mlango kutakuwa mlinzi ambao si mwanadamu.
Bayibuli yange ejulira nti buli mulyango, amiina, wajja kubaawo omukuumi nga si mwana w'omuntu.
Wamalaika watakaa kwenye hii milango.
Bamalayika bajja tuula ku ezo nzigi, kwegyo emiryango.
Haitoshi, aseme na majina ya wana wa Israeli
Tebimala, ate n'amannya, amiina, n'amannya y'abaana ba Isirayiri,
yataandikwa katika kila milango.
amiina, bajja ziwandika ku buli luggi.
Sasa hao wana wa Israeli ni watoto 12.
Abo baana ba Isirayiri be baana 12.
Mitume wa mwana kondoo ni 12.
Abatume b'omwana w'endiga 12 bwe tubagatta.
Tukiwachanga, hao ndio wanaopresente wazee 24 mbinguni, ambao kazi yao ni kuabudu tu Bwana wastahili.
Amiina, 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 amiina,
Sasa siku hiyo watakuwa na kazi kubwa, bali mji utakuwa njo kwa watakaoshinda ziki za ulimwengu.
amiina, amiina. Eyo lijja kuba lyabali abajja kuwangula ebizibu bya nsi.
Malaika wa kanisa aliwahi fundisha juu ya wazee 12,
Malayika wa kyaki yagezako otubuulira ku lw'abakadde 12, n'agamba yenze naawe kituufu.
akasemaka ni mimi na wewe. Yes. Eske Petro na moyo nani mwisho na Petro?
Ani yalaba ku Peter?
Sasa tukikuzungumzia juu ya Petro, ni watu walikuwa katu wajue, lakini bakikufunza kama mimi na wewe ndio wazee.
Bwe tukubuulira lwa Peter, be bantu abaaliwo na tetubamanyi, naye bwe batugamba nze naawe be bakadde,
Ikanielekeza katika kitabu cha Yohana sura 4:22, ambapo Biblia inasema les vrais amis wataniabudu mimi Mungu katika roho na kweli.
ne bintwala mu kitabu kya Yokaana sura ya Bayibuli egamba abasinza abatuufu bajja kunsinza mu mwoyo n'omu mazima.
Ndio confirmation ya 24 ya wazee kama ni mimi na wewe.
Eyo ye konfaminga okuba abakadde 24 nze naawe.
Niko naenda malizia.
Ngenda maliriza
Aseme katika mji huu
nti mweyo nsi ejja kuba nsi nga nnungi.
utakuwa mji mzuri sana. Dunia haina mji kama huu Jerusalem mpya.
Eno nsi gye tulimu tejja kuba ng'ensi ya Jerusalem.
Ase katika mji huu mtakuwa furaha.
Nti mweyo nsi mujja kuba essanyu.
Hakutaingia chochote kilicho kinyonge
Amiina. Tewajja yingira buli kyonna nga kibi.
katika mji huu mtaingia.
Mweyo nsi temujja yingira.
Aseme wala kichafu hakitaingia
Nti oba ekikyafu tekijja yingira,
isipokuwa tu watakatifu.
okuggyako abatuukirivu.
Ukisoma Yohana sura 14 mstari wa 27,
Bw'osoma Yokaana sura ya 14 olunyiriri lwa 27,
Yesu anasema muipokeeni amani.
Yesu agamba muyanirize emirembe.
Amani ambayo nimewapatia
Amaani, emirembe gye mbawadde
ni amani ambayo dunia haiwezi kawapa.
y'emirembe ensi gye tesobola bawa.
Miongoni mwetu nani mweko na amani? Tia mkono juu.
Makati gyaffe ani alina emirembe?
Uko na amani kweli?
Oyina emirembe kituufu?
Kama uko na pesa, kama uko na maisha, kuna kitu ambacho kinakosekana.
Oba oyina ssente, oba oyina obulamu, waliwo ekintu ky'otalina.
Kitu gani?
Kintu ki?
Mwanaume bila mwanamke hautakuwa na amani.
Omukazi nga teri musajja mazima tewali mirembe.
Mwanamke bila mwanaume hautakuwa na amani.
Omukazi nga teri musajja mazima tewali mirembe.
Maana hauna amani.
Tolina mirembe.
Tukivuka tunaingia katika nchi yetu ya Kongo.
Bwe tuva wano ne tuyingira mu nsi yaffe ya Kongo.
Nimezaliwa katika vita.
Nze yes, nange nzaalibwa mu lutalo.
Nimekomalia katika vita.
Nkulidde mu lutalo.
Amani ambayo tuko tunaisikia
Emirembe gye tuwulira
haipo ndani ya nchi ya Kongo na haipo miongoni mwetu.
teri mu nsi ya Kongo, teri munda mu ffe.
Maisha ya kuvala mzuri na hauna pesa haileti amani.
Amina. Emirembe, okufuna emirembe, okuwambala bulungi nga tolina mirembe.
Unaweza kuwa uko na ndoa nzuri bila pesa, utakuwa na ndoa.
Osobola kuba ng'olina obufumbo bulungi nga tolina ssente, tewali.
Sasa confusion ilikuwa katika kitabu cha Yohana.
Confusion ekiridde mu kitabo kya Yokaana
Aseme Bwana anawapa amani
nti Katonda n'abawa emirembe, abawa emirembe ensi gye tasobola obbawa.
ambao dunia haiwezi kuwapatia. Inua mkono wako juu.
Teeka omukono gwo waggulu,
Ambia Baba, amani hii nimeipokea.
gamba Taata, eno emirembe gyaniriza.
Na isikuwe amani iliyokuwa na limit.
Teba emirembe ng'erina enkomekerero.
Na sio ile amani ya Yerusalemu mpya bado.
Nedda, si eyo mirembe e Yerusaalemi empya, nedda.
Natamani amani ya ulimwengu huu.
Njagala emirembe y'ensi eno.
Maisha yangu haikamatiki.
Obulamu bwange tebukwata.
Natamani ulete amani katika maisha yangu.
Njagala oleete emirembe mu bulamu bwange.
Kwa jina la Yesu, amen.
In the mighty name of Jesus, amen.
Aseme mji ule utakuwa mji mzuri, mji ambao Bwana ameandaa juu yangu mimi na wewe.
Nti eyo ensi ejja kuba ensi nnungi, ensi Katonda gy'ategese nze naawe.
Sasa kinachonishangaza juu ya mji huu,
Ekineewunyisa kweyo nsi,
aseme mji huu hautahitaji mianga ya ulimwengu huu.
amiina, nti eyo ensi tejja kwetaagisa ekitangaala kya nsi endala.
Hii matala
Zino balibu tezijja kubaawo, tezijja kubaawo.
hazitakuwa katika Yerusalemu mpya. Jua hii ambayo unaiona,
Eno njuba gy'olaba,
mwezi ya usiku,
eno guno omunyenye gwa kiro,
hata maasta mwenye konjo nyokta, mwezi,
omwezi,
jua, mwezi na maetwale
enjuba n'omwezi n'eminyenye tezijja kubaawo.
hazitakuwa. Lakini Biblia inaniambia kama mji huyu utaangaziwa na utukufu wa Bwana.
Naye Bayibuli egamba eyo ensi, amiina, gugenda tangalira n'obutukuvu bwa Katonda.
Ase ni utukufu wa Shekaina.
Nti obutukuvu
Wa Shekaina.
bwa Shekaina,
Shekaina mnatoka na neno inayoitwa inayosema Shekina.
obwo obutukuvu bwa Shekaina muvaamu ekigambo kigamba Shekina.
Tukirudia katika Agano la Kale,
Bwe tudda mu ndagaano enkadde,
Bwana akachoka kuishi milimani.
Mukama n'akoowa okubeera ku nsozi,
Akaambia Musa, munijengee hema la kusanyiko.
n'agamba Moses, munkolere ettundubale ery'okukuŋŋaanirako.
Na akawaambia mtaigawa vipande vitatu.
N'agamba mugenda likubamu engeri esatu.
Ya kwanza ni parvi.
Sorry.
Ya kwanza ni parvi.
Esooka ye parvi.
Basi kwenye watenda dhambi watakatifu wote watakusanyikia kwa kuleta ng'ombe, kondoo juu dhambi zisamehewe.
Amina. Ke kafo abakola b'ekibi n'abakola ebirungi bagenda kubeerawo baleete ente zaabwe basonyiyibwe.
Sasa hapa
Waneeno awaddako
ni mahali patakatifu.
we kye kifo ekitukuvu.
Bwana akasema hapa muiwashe moto na isizimikake.
Taata n'agamba nti, Katonda n'agamba wano mukume omuliro nga teguzikira.
Hapa juu Bwana akapaita patakatifu pa patakatifu.
Wano waggulu Katonda n'ayitawo awatuukirivu mu butuukirivu.
Akaambia Musa, vipande hivi muvigawe na marido, yani mapazia.
N'agamba Moses nti ebyo bintu mubikube emirundi esatu ne kateni oba paziya.
Kuhani anaruhusiwa kuja hapa,
Katikkiro asobola kujja wano,
lakini kwa kuingia mwebo kila mtu,
naye okuyingira muno nedda.
na shurti
N'obukwakulizo okuyingira lumu mu mwaka.
kuingia limoa mu mwaka. Kuhani mkubwa ambaye
Katikkiro omukulu bwe yayingira omwo
aliingia kaumu akakuta ndani nuru,
n'asisinkanamu ekitangaala,
japokuwa mlikuwa giza,
kyokka mwalimu nzikiza, mwalimu ekeesi ey'endagaano.
mlikuwa sanduku la agano. Hii nafasi inanisukuma katika mwanzo.
Eno kino ekifo kisindika mu lubereberye.
Roho Mungu alipotulia juu ya maji, alikuwa ndani ya giza,
Omwoyo Mutukuvu yakakana wansi w'amazzi, waggulu w'amazzi, yali mu nzikiza.
lakini alipoanza uumbaji nuru ikaja.
Bwe yatandika okutonda, ekitangaala ne kijja.
Bwana akatoka katika sanduku la agano
Katonda n'ava mu ndagaano enkadde n'alabikira, n'aleeta ekitangaala ku
na akaangazia nuru. Kinachonibariki juu ya majengo hii,
Sorry.
kinachonibariki juu ya majengo ya Yerusalemu,
Ekimpa nnyo omukisa ku kuzimbizibwa kwa Jerusalemu
si kwa sababu itajengwa na mikono ya Bwana, hapana.
si nti egenda zimbirwa n'emikono gya Katonda,
Si kwa sababu kanisa la Sainte Montagne litaingia, hapana. Haiko ndio kinanibariki.
si nti lwakuba St Mountain yonna tujja yingira, nedda.
Lakini Kinachonibariki ni kwa sababu mianga ya jua haitakuwaka,
Naye kimpa mukisa awo lwakuba ebitangaala byonna bya mugulu tebijja kubawo.
mianga ya matala ya matoshi
Bino bitooki zi Bayibuli tezijja beerawo, tegijja beerawo.
haitakuwaka. Kinachonibariki aseme kutakuwa njo mianga ya utukufu wa Bwana.
Ekimpa nnyo emikisa nti wajja kuba ekitangaala eky'obutukuvu bwa Katonda.
Acha maisha ya kila mmoja ipokee mianga ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Leka bulamu bwa buli omu gufuneeyo okwo ku kitangaala kya Yesu Kristo. Mu the mighty name of Jesus.
Hii mwanga wa Shekaina na utembee juu ya mafamilia za kila mmoja.
Guno kino kitangaala kya Sekayina kitambule ku buli omu.
Kila kitu ambacho kilikuwa kimeshindwa,
Buli kyonna ekibadde kisibiddwa,
Bwana akiangazie nuru yake.
Katonda akitangalire emisana gya leero.
Nitamalizia na kusema hivi, neno Jerusalemu inatoka maneno ya Kiebrania
Ngenda maliriza nga ŋŋamba ekigambo Jerusalem eva mu kigambo kya Kiebrania
ambayo inaitwa Virushalayim.
kitegeeza Virus Shalayim.
Safiru maana yake aseme ni kuweka.
Viru kitegeeza nti okuteekawo, Shalayim
Shalaim inamaanisha misingi ya amani.
nti okuteekawo emisingi ey'emirembe.
Neno yote mzima Jerusalem
Ekigambo kyonna Jerusalem
inamaanisha sema kuweka misingi ya amani.
nti kitegeeza okuteekawo emisingi ey'emirembe.
Bwana, natamani leo uweke misingi ya amani katika maisha yangu.
Teeka mukono gwo waggulu ogambe, Mukama, teeka emisingi egy'emirembe mu bulamu bwange, emirembe gy'obufumbo,
Amani ya nyumba yangu, misingi ya amani ndani ya familia, katika jina la Yesu Kristo.
emirembe mu kika kyaffe. In the mighty name of Jesus, kitangalire n'ekitangala kya Shikaina.
Na iangaziwe na nuru wa Shekaina. Amen.
Amiina.
Yerusalemu inakuja tena na msemo mwingine
Yerusalemu eze n'ekigambo kirala
ambayo muko inasema Jire Shalom.
ekigamba nti Jairi Shalom.
Biblia ama tafsiri ya Jire inamaanisha
Okukinyonnyola kitegeeza agenda bawa.
atawapa.
Amina.
Sasa Shalom inamaanisha amani.
Shalom kitegeeza amaanyi, emirembe.
Jire Shalom
Jairi Shalom
inamaanisha Bwana atawapa amani.
kitegeeza Katonda agenda bawa emirembe.
Narejea tena, ni nani aliyekuwa na amani?
Ani alina emirembe wano?
Toka katika ulimwengu wa kimwili
Tuve mu nsi y'omubiri, genda mu nsi y'omwoyo.
ingia katika ulimwengu wa kiroho. Tunataka kuomba Mungu.
Tugenda kusaba.
Ezekiel chapitre 37
Ezekiel chapter 37 verse 1.
verset 1. Bwana akamtokea Ezekiel
Katonda n'ajjira Ezekias
akampatia maelekezo juu ya bonde lililojaa mifupa mikavu.
n'amuwa endagiriro y'ekinnya ekijjudde amagumba.
Mstari wa 10 uko unateremka.
Olunyiriri lwa 10 ng'okka wansi, Katonda n'abuuza Ezekias,
Bwana akamuuliza Ezekiel, eske mifupa inaweza ikaishi tena?
gano amagumba gasobola neera okufuna obulamu?
Bwana iko anauliza nabii wake
Katonda ali kubuuza nabbi we.
Papa Bishop Babonange,
Katonda ali mukubuuza nabbi we Papa Bishop Babona,
waliokuwa wa masikini wa kimwili ndani ya kanisa hii
abaali baavu b'omu mubiri mu kyaki eno
wana uwezo wa kuwa watajiri?
basobola kuba abagagga?
Bwana akamwambia
Sorry.
Bwana akamwambia
Taata na Mukama n'amugamba
tabiri juu ya mifupa mikavu.
nti lagula kweyo kwago magumba.
Tuko tunakuona mahali ulipo sasa, wewe uko mifupa mikavu.
Tuli mu kulaba wooli olinga amagumba myereere.
Unaona mimi gisi niko hapa, niko mnene.
Olaba nga wano wendi ndi munene.
Sasa ukiwa na macho ya lupengo sasa moja unaweza niona ndani ya mifupa mikavu
Bw'otunula ndali osobola kundaba ndi magumba meereere, kubanga
juu niko mnene. Niko mnene, niko mwembamba.
ndi munene oba ndi mutono.
Mimi nauliza niko mnene ama niko mwembamba?
Abuuza munene oba mutini? Mutini, mutini. Uko mwembamba baba, uko mwembamba baba.
Mutoke mukiroho ndugu, mwingie mkimwili. Niko mwembamba.
Yes, oli mutini.
Yeah. Sasa ukichanganyikiwa unaweza niona ndani ya mifupa mikavu.
Bw'onaabuzaabuzibwa oyinza okundabamu amagumba meereere,
Lakini na pasipo kuchanganyikiwa,
naye nga tobuzaabuziddwa.
maana Bwana amekuelewesha kama kuna kitu ambacho hakiendeke katika yule moto.
Amena. Waliwo kintu ekitagenda maaso mwoyo omuntu Katonda bw'atulaga.
Miongoni mwetu mna mifupa mikavu
Munda muffe mulimu amagumba meereere.
ambao Bwana anaenda kuirestore kwa mchana wa leo.
Katonda agenda lizimba bupya.
Aseme tabiri juu ya mifupa hii, mimi Bwana nitaivika mwili,
Kiragula kwago magumba. Nze Katonda ngenda lyambaza omubiri,
nitaivika nyama, nitaivika mishipa.
ngenda lyambaza ennyama, ngenda yambaza emisuwa.
Aseme malaika wa kanisa atabiri juu ya kanisa hili,
Malayika wa kyaki alagule lweno
Kuwaheshimisha.
Katonda agenda baweesa ekitiibwa.
Mimi Bwana naenda kuwavika tena vazi la heshima.
Katonda agenda bambaza engoye y'ebitiibwa.
Mimi Bwana ninaenda kuwachekesha tena.
Katonda agenda kuddamu abasese.
Sasa walipovaa mili kukakosa pumuzi, Bwana akamwambia, tabiri juu ya sonde ile zote za ulimwengu na hewa ingie katika mifupa hii, na watu wakasimama.
Bwe baambala omubiri ne kubula okussa, Katonda n'amugamba, lagula lagula mu n'empewo eyingire mwago magumba. Abantu ne bayimirira.
Katika mwezi wa profetiki, Bwana wa Israeli, acha utende kazi juu ya maisha ya kila mmoja, acha urestore maisha ya kila mmoja.
Omwezi gw'obunabbi, Katonda wa Isirayiri, leka okole omulimu ku bulamu bwa buli omu, leka okuŋŋanye obulamu bw'omuntu
Wote ambao tulipoungana nao kwa ajili ya kuabudu,
wonna be twakuŋŋanya nabo okusinza.
Baba, usingeliwapungukia.
Taata, tewandibayiseeko mweyo finance.
Moyo ya finance iko chini. Baba, miongoni mwetu kuna wale ambao marozi tayari, lakini wamerudishwa nyuma juu ya manunguniko.
Taata, makati gyaffe waliwo emmeeme eziri ready, naye baziri badde mabega.
Waimbaji wazuri, Baba, wiko wanarudishwa nyuma juu ya manunguniko.
Aba abalimba, taata, bali mu kudda mabega lwa bityo.
Sasa restore maisha ya kila mmoja, na niko natangaza mvua ya baraka katika jina la Yesu Kristo, ambayo ni confirmation ya wewe kama ulituchagua katika kazi, hatukujiita bali ulituita.
Taata, zimba bulamu bwa buli omu. Ndi mu kulangira enkuba y'emirembe in the mighty name of Jesus. Ejja kuba confirminga kubanga wanonda mu gulino omulimu, tekweyita, gwe watuyita.
Confirmation ya mvua.
Confirminga gulumiza Katonda kuba mu ngalo, ne Katonda awa omukisa ekigambo kye.
Shangilia kwa makofi na vigelegele, na Mungu abariki neno lake.
Amiina.
Tunafika muda mzuri
Tutuusa akaseera kalungi
wa kutoa sadaka.
ak'okuwaayo.